Against the tide. I wanna forget you.
Publicist, blogger na mtangazaji wa TV anayeheshimika sana nchini Kenya, Anyiko, kupitia blog yake ameandaa listi ya nyimbo 10 ambazo anaamini zimefanya vizuri zaidi kwa mwaka 2017, na nikaona sio vibaya kama nikishare nanyi pia muweze kujua kile ambacho yeye amekichagua kwa mwaka huu 2017. Nafasi ya 10 ameupa wimbo Particular. Huu ni wimbo wa ma DJ wa Marekani ambao washirikisha wa Afrika, ni Major Lazer wakiwashirikisha Nasty C, Patoranking, Jidenna, DJ Maphorisa pamoja na Nasty C. Wimbo unaitwa Particular, bonge moja la ngoma. Nafasi ya 9 amempa jamaa kutoka Cameroon anaitwa Locko, wimbo unaitwa Jeserai La. Bahati mbaya huu si wimbo unaofahamu. Nafasi ya 8 amepewa Diamond akiwashirikisha Morgan Heritage, wimbo unaitwa Hallelujah. Amesema kwamba for Diamond, 2007 was the year of delivering his biggest international collaborations yet. Kwamba kwa Diamond mwaka huu 2017 alikuwa ni wa kuachia ngoma za international. Ametaja Tiwa Savage, Ne-Yo na Rick Ross, anasema among other top acts across the globe. Anasema Hallelujah takes the crown for Diamond's most musical drop and his fastest video to garner the most YouTube views in 24 hours, having clocked over 2 million in its first day. Anazungumzia jinsi mafanikio ya YouTube ya wimbo Hallelujah ambapo ulipata views takriban milioni 2 ndani ya saa 24. Kwa hiyo nafasi ya 7 imekamatwa na Cassper Nyovest kutoka South Africa na ngoma yake ni Tito Mboweni. Nafasi ya 6 Anyiko amempa Alikiba na wimbo wake Seduce Me. Anasema when it comes to highly competitive Tanzanian music industry, Alikiba doesn't get caught up in trends or battles to try stay on top. His releases are rare, strategic and well calculated. Anasema kwamba katika ushindani wa muziki Tanzania, Alikiba huwa hayumbishwi na kile kinachoendelea. Yeye huwa anatoa muziki vile anavyotaka. Seduce Me is a bona fide laid back banger and a new age bongo hit, cleverly laced Caribbean vibes. Anazungumzia jinsi ambavyo wimbo Seduce Me ulivyo ngoma kali na ikiwekewa ladha ya muziki mpya wa Bongo Flava, lakini pia ukiwa na vionjo kutoka Caribbean. As others struggle to stay on top of their game, Alikiba probably has already recorded his next 3 songs to last until 2020. Anazungumzia wakati ambapo wasanii wengine wakihangaika kuendana na muziki, Alikiba huenda mpaka sasa amesharekodi nyimbo zake zingine kali 3 ambazo zitadumu hadi mwaka 2020. Nafasi ya 5 amewapa DJ Maphorisa, DJ Tira, Busiswa pamoja na Moonchild Sanelly, wimbo unaitwa Midnight Staring. Nafasi ya 4 ni Wizkid amemshirikisha Drake, wimbo unaitwa Come Closer. Nafasi ya 3 amempa Nasty C pamoja na Runtown, wimbo unaitwa Said. Nafasi ya pili amempa Davido, wimbo unaitwa If, na nafasi ya kwanza amewapa Sauti Sol kutoka Kenya, amemshirikisha Patoranking, wimbo unaitwa Melanin. Hiyo ndio list ya Anyiko kutoka nchini Kenya ya Top African Songs of 2007, Anyiko's Top 10 zake mwenyewe binafsi. Mimi mwenyewe naweza nikaja na zangu. By the way, I'm thinking about it. Kuja na list ya nyimbo zangu 10 za Bongo Flava ambazo mimi binafsi nazipa kwamba zimefanya vizuri kwa mwaka 2017. I'm thinking about it. Naweza nisije nazo kwa sababu sometimes watu wanatokaga povu kweli kweli list ya mtu mwingine, lakini wana mind, kwa nini wewe Sky umesema huu wimbo ni top 10? This is my list. Ama kama ambavyo amesema Anyiko, hii ni list yake, kwa hiyo tunaheshimu yeye mwenyewe. Wewe unaweza kuwa na zako, mwingine akawa na zake, na mwingine akawa na zake, na ni mapenzi yake mwenyewe. So I'm thinking about it. Nafikiria, sijaamua bado, but I'm thinking about it. Wewe nyimbo gani ambazo umezikubali zaidi kwa Afrika? 3 pengine, mtajie 3 tu zinatosha. Kwa Bongo vipi? Mtajie 2 zinatosha, ambazo nahisi zimefanya vizuri kwa mwaka 2017. Kwenye komenti yako hapa nataka nione list yako ya nyimbo chache tu, usiumize kichwa sana. 2, 3, Afrika, Tanzania, fresh, au sio? Subscribe kwenye channel ya Essence ili kupata taarifa nyingi zaidi.